Moja, mbili, tatu.
Makofi tafadhali mengi namna hiyo.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika hafla ya uzinduzi wa duka jipya katika eneo la Manzese jijini Dar es Salaam, ambalo linatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji wa visimbuzi na kufanya matengenezo ya visimbuzi vyenye hitilafu na kuwahudumia watu katika maeneo ya karibu, ikiwa ni sehemu ya kuwajali wateja wake.
Yoyote atakayepata changamoto katika kisimbuzi chake, tunamkaribisha rasmi eneo hili la Manzese, ataweza kupata huduma ya matengenezo bure kabisa pasi na kuchajiwa. Hii ni kwa hisani ya maduka haya. Mpanuko huu tunaofanya ni ushirikiano wa karibu kuongeza huduma hii na mawakala wetu ili kuifanya huduma yetu iwe bora kulingana na uwekezaji na hawa magwiji na mabobevu katika hii tasnia.
Zamani walikuwa wakitaka kufanya matengenezo ya vingamuzi, wakitaka kufanya manunuzi na huduma zingine za Azam TV, lazima upande gari uende mpaka Tazara ukapange foleni ndio upate huduma. Lakini sasa hivi wamejitahidi sana kupanua wigo wa biashara, wamejaribu kusambaza maduka maeneo yote ili kuwafikia wateja kiurahisi.
Katika hatua nyingine, malipo ya huduma za visimbuzi yamerahisishwa kupitia Azam Pesa.
Katika duka hili hapa full support itakuwepo hapa ya Azam Pesa, ikiwemo huduma ya kusajiliwa, yani wateja wote watasajiliwa Azam Pesa, watalipia vifurushi, watapata huduma zote za Azam Pesa, na mfumo wa usajili wa Azam Pesa hapa ni bure. Kokote aliko mtu anakaribishwa hapa kutoka maeneo yote ambayo yanazunguka duka hili hapa Manzese la Azam TV.
Nimekuja hapa Manzese kuchukua kingamuzi, nimefurahia huduma, nimekaribishwa vizuri, nimepata huduma ya kingamuzi kwa 160,000 bei chetu.
Duka hili ambalo limezinduliwa hii leo linafanya idadi ya maduka yaliyofunguliwa na Azam nchi nzima kufikia 8. Upendo Michael, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.